MJTV. Naitwa Kaden K, natokea hapa hapa MJTV. Leo tuna bonge moja la interview na mwenyekiti wa UVCCM tawi la Kipunguni B. Eh bana, kaa na sisi mtutazame. Yo, this is MJ Brand TV. Tuko na ndugu mheshimiwa wa UVCCM, mwenyekiti wa UVCCM kutoka tawi la Kipunguni. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana kijana.
Mheshimiwa, tunakufahamu tu kwa cheo chako kama mwenyekiti wa UVCCM. Je, jina lako ni nani? Unaishi wapi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Kelvin Evarist, ni mwenyekiti wa UVCCM tawi la Kipunguni. Mimi ni mkazi wa Moshi Bar Kipunguni kabisa. Kwa hivyo cheo nilichokipata ni katika mtaa wangu. Nashukuru sana, nafikiri nitakuwa nimekujibu.
Sawa sawa mheshimiwa, inakuwaje? Kwa sababu nikikuangalia na kuona bado ni kijana mdogo na vijana wengi hawajihusishi, wapendelei kujiunga na masuala ya siasa. Inakuwaje wewe umejihusisha na unadili naye mambo
Asante sana ndugu mtangazaji. Shida kubwa ya katika vijana wetu ni kwamba wanafikiria kwamba kufanya mambo makubwa ni mpaka pale ambapo umri umekwenda. Mimi niseme tu umri wangu unanitosha kabisa kufanya shughuli ambazo nazifanya, kwa sababu tukiangalia katika swala zima la siasa, hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika shughuli zake za harakati alizianza akiwa kijana mdogo kabisa, akiwa na umri wa miaka 24. Kwa hivyo mimi kuanza kwangu nafikiri ni muda sahihi, na ni kipindi ambacho nina nguvu na uwezo wa kufanya mambo makubwa kabisa.
siasa? Siasa na kama kijana unapata faida gani kujihusisha na masuala ya siasa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi katika siasa nimejikita sana katika swala zima la uongozi. Mimi passion yangu ni kuja kuwa kiongozi mkubwa, lakini pia sio tu kuwa kiongozi bali kuja kuwa mshawishi, kuwashawishi vijana wengine watamanike kuja kuwa viongozi. Kwa hivyo nimeingia kwenye siasa ili tu kufanikisha ile azma ambayo nafikiri Mwenyezi Mungu amenipandikizia kipawa changu. Mimi nataka nije kuwa siku moja nije niongoze taifa letu Tanzania kwa nafasi yoyote, aidha ubunge au udiwani au hata urais kama Mwenyezi Mungu akipenda. Asante sana.
Hongera sana, hongera sana mheshimiwa, naona una malengo makubwa sana.
Nashukuru sana ndugu. Asante sana.
Sasa mheshimiwa, tangu umechaguliwa kuwa mwenyekiti wa UVCCM umeifanyia nini kikundi ambacho unakiongoza kwa maana ya kata yako ya Kipunguni?
Asante sana ndugu mtangazaji. Jambo la kwanza, mimi kama mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa tawi la Kipunguni, wakati naingia katika tawi langu tulikuwa na changamoto kubwa sana ya ofisi. Mimi kwa nguvu zangu lakini pia kutumia wadau niliokuwa nao, tuliweza kupambana na kuhakikisha kwamba ndani ya miezi 4 ambayo mimi nimechaguliwa kwa mwenyekiti nimeweza kujenga ofisi ambayo tunayo pale, ofisi nzuri kabisa, ofisi ya kisasa. Ukifika mwenyewe hata mbunge au waziri anaweza akakaa na akafanya majambo yake mazuri. Mbali na ujenzi wa ofisi hiyo, mimi kama mwenyekiti nilitumia nafasi yangu kuwashawishi vijana katika kuchukua swala zima la mikopo. Najua tatambua serikali yetu ya awamu ya 4, I mean serikali ya awamu ya 5 imejikita sana katika kuwanyanyua vijana. Kuna asilimia zetu 4 ambazo halmashauri wametengewa kwa ajili yetu. Kwa hivyo mimi kama kijana nimetumia nafasi yangu kuwashawishi vijana, na mpaka sasa hivi ninavyoongea kuna vikundi si chini ya 5 ambavyo vimepata mkopo kupitia nafasi yangu kama mwenyekiti. Asante sana.
Safi sana mheshimiwa. Sasa mheshimiwa, tangu umekuwa mwenyekiti, labda ushafanya mkutano, kongamano au umewakusanyisha vijana kwa pamoja?
Asante sana. Ndugu mtangazaji, unajua katika siasa, siasa ni vikao, siasa ni mikutano. Mimi kama mwenyekiti mara tu baada ya kuchaguliwa na vijana wa Kipunguni, wiki moja niliitisha mkutano mkuu wa tawi, nikakaa na vijana wa Kipunguni, vijana ambao si chini ya 200. Tulikutana katika viwanja vyetu vya tawi letu, tukakaa tukazungumza, nikawapa mikakati ya namna ambavyo mimi kama mwenyekiti wao nitakuwa na mkakati gani katika uongozi wangu wa kipindi cha miaka 5.
Sawa sawa.
Ndio.
Kama kuna lolote mheshimiwa, unaweza ukaambia watu wako, aidha umeandaa kikao hivi karibuni au kuna kongamano lolote, chukua fursa hii kuongea na wananchi wako mheshimiwa.
Asante sana ndugu mtangazaji. CCM oye! Dumu Chama cha Mapinduzi, kidumu chama tawala. Nitumie fursa hii mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, jumuiya ya vijana tawi la Kipunguni, kuwatangazia wananchi wote wa kata ya Kipunguni lakini pia majirani kwamba siku ya tarehe 7 tutakuwa na mkutano mkubwa kabisa, mkutano wa Kipunguni ya Kijani. Tunatazamia katika mkutano huo kuwa na viongozi wakubwa kutoka ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata na matawi yote katika wilaya yetu ya Ilala. Kama mwananchi, nitumie fursa hii kukukaribisha sana siku hiyo ya tarehe 7. Asante sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi, zidumu fikra za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, CCM oye!
MJTV tumetembelewa leo na mgeni wetu mheshimiwa mwenyekiti. Bwana, karibu sana.
Nafikiri tumesikia mambo mengi sana kutoka kwake. Kikao kitakuwa tarehe 7 mwezi wa 9, na huu ndio mwisho wa kipindi chetu. Mwisho wa kipindi cha leo ni mwanzo wa kipindi chingine. Karibuni sana.